Kapteni vizuri sana.
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Pole sana.
Asante, tunashukuru kwanza Mungu tumepata pointi tatu muhimu.
Ndio,
Mengine Mungu katujalia.
ndio.
Japokuwa wapinzani wetu wamekuja vibaya sana, alafu tukiwepo nyingi, ila refaria kuwa makini vizuri sana.
Naona mmepigwa viatu sana.
Hatari sana. Yaani hata hivyo tume maintain ile game, ile pressure ya walimu wetu ndio imetuongoza mpaka tumepata pointi tatu muhimu.
Ndio. Sawa, kutokana ulivyokuwa unapambana zile mipira ulikuwa unapiga kofi tu mpaka Radio Mlangwa ikafurahi sana.
Kweli, yani
Sema ndio hivyo vilivyokuwepo, mambo yote yatakayokuwa yamebanwa na viatu vile mlivyokuwa mmepigwa. Kwa hiyo ndio maana na nyie mkawa mnacheza mpira wa slow kusudi msiumie.
Ndio maana kipindi cha kwanza ulivyoona timu yetu ilikuwa haina mwelekeo kabisa, ila kipindi cha pili tulivyoingia pale makocha akatuelekeza, kipindi cha pili tulivyoingia tukascore muhimu pointi tatu.
Ndio. Ah, sawa sawa. Tunashukuru sana, mnaongea na Radio Mlangwa. Tunakuuliza swali lingine la sio la ligi yetu ya hapa ya Ndondo Cup, Kulwa Ndondo Cup. Tunakuuliza kwa mechi ya kesho ya Taifa Stars na Morocco. Unaizungumziaje hiyo?
Kwa kweli kesho natumaini kwa timu yetu ya Taifa Stars tutapata ushindi, kwa sababu tukiangalia pale yani makocha wote wamejipanga, mashabiki wote, yani tuendee kwa Mkapa kabisa tukapate ushindi na tuongee.
Ndio. Ndio.
Najua Morocco hawezi kutufanya kitu chochote, bado watoto kabisa, lazima tushinde kabisa.
Sawa. Lakini wanatufungaga wale. Wenzetu wako juu kuliko sisi.
Hamna kwa kesho, kwa kesho hawezi kutoka.
Ndio.
Na pale Mzize, Mzize lazima atupie pale nyavu hakika.
Basi sawa.
Sawa.
Karibu tukutane mechi nyingine.